Za msingi kwa kiwango cha chini inatarajiwa kupungua hadi 7 kutoka 9 kwa wanafunzi wa shule za msingi, kiwango cha juu kikitarajiwa kupungua hadi 8 kutoka mawili mama kutoka 12, huku wanafunzi wa sekondari ya awali sasa wakitarajiwa kufanya masomo 9 kutoka 18 tofauti ama na mane tofauti na ilivyokuwa awali. Haya ni kwa mjibu wa jopo kazi la elimu lilobuniwa kutathmini mtaala wa CBC na ambalo liliwasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto mapema Jumanne. Katika ripoti hiyo pia jopo kazi hilo linaitaka serikali za uwezo wa Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini kuchapisha karatasi za mitihani za kitaifa humu nchini badala ya kufanya uchapishaji huo nje ya taifa hili. Kadhalika, jopo hilo linapendekeza kuondolewa kwa uainishaji wa kijadi kwa shule za upili katika shule za kitaifa, kaunti na za ziada katika kaunti ndogo.
We're going to build capacity around internship. We have worked with the private sector. I am very happy that the private sector have agreed to partner with us, and we are going to provide policy interventions and incentives to make sure that the private sector can engage at least 50,000 young people who graduate from college and TVETs every year in internships that are paid for and that the government of Kenya is going to support by policy to make sure that that actually happens.
The Presidential Working Party team was on junior.
A job very well done.